Briefly say hi to us.
Asante, thank you very much. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, na protocol zingine zote zikihifadhiwa, wachungaji wetu, moderator wetu wa presbytery na moderator wa parish hii, pamoja na viongozi wote wenye wako hapo mbele wa kanisa, waheshimiwa wetu ambao tuko nao hapa siku ya leo, haswa Mheshimiwa Kiragu ambaye ni mheshimiwa hii eneo, pamoja na majority leader, mawaziri ambao muko hapa, na nyinyi Wakristo wenzetu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tugeithanie uguo na ngeithi cia andũ a Mwathani, tusalimiane. Your Excellency, mimi nasema karibu sana rais wetu kwa hii kaunti yetu ya Kiambu, na sisi kwa hii kaunti kama vile mchungaji ametuhubiria, sisi ajenda yetu tumetengeneza ajenda na tuko clear ile ajenda tunataka. Your Excellency, kwa hii kaunti yetu ya Kiambu, kwa muktasari tu, kwa vile hatuna nafasi ya kusema mambo mengi. Namba moja, kuna kitu ambaye tumefanya, najua haijafanyika mahali kwingi, na sisi tumeongoza kwa mfano. Sisi tulipunguza volume to zero, volume ya siasa kwa hii kaunti to zero. Tukipunguza volume ya siasa to zero, ndio sauti ya kazi isikiliki. Na hiyo ndio njia ya kutambua wanaofanya kazi na kujua wanaopiga mdomo. Ama namna gani jameni? Your Excellency, hiyo ndio mood ya Kiambu. Kuna mambo machache ambayo tumefanya ambaye naweza kusema kwa haki, Your Excellency, yamefanya hii kaunti ibadilike. Ya mwanzo, hii kaunti sasa imeanza kuona kuitwa namba moja kwa mambo mengi. Mwaka huu, Your Excellency, by December tutakuwa tumemaliza kujenga 524 ECD schools this year in December. Saizi vile tunaongea na wewe, Your Excellency, tumeshajenga 309, 312 na tumemaliza. Nitakualika Your Excellency pale wakati wa Devolution Conference, na kualika sana kwa stand ya Kiambu. Stand yetu ni unique kwa vile ndio inaeleza story ya vile tumebadilisha hali ya masomo ndani ya hii kaunti yetu ya Kiambu. Ya pili, Your Excellency, kwenye hii kaunti sisi tumesema tutafanya ambaye yalikuwa yanaonekana kama ni magumu. We are the first county in this country to go completely green on mambo yetu ya huduma za umma. Your Excellency, mbeleni serikali tumekuwa tunatoboa boreholes. Ukirudi pale baada ya mwaka mmoja utapata hata hizo community hakunywi ile maji tena, kwa vile maji yakitobolewa kwa boreholes na yawekwe kwa stima za kulipiwa, communities wanabaki after one year, no one is consuming that water. In Kiambu, we have gone completely green. By today, boreholes zetu zote tumetengeneza kwa hii county, tumeweka solarized, na zile za zamani tumezifanya solar, Your Excellency. We have installed solar street lighting ndani ya hii county. Sasa tumeinstall 12,000, we are installing another 4,000. Hivyo ni kusema ya kwamba bill zote zimekuwa zinalipwa za pesa za huduma zinarudi sasa kwa kazi ya kawaida. Your Excellency, pia wacha niseme kwa mambo ya zile kazi ambaye tunaungana pamoja na serikali yako. Kwanza nishukuru, umetupatia soko 18 ndani ya hii kaunti. Sisi kama serikali na sisi tukajikakamua kidogo, sasa tumejenga zetu 13. We are going to 15. Na pamoja na hizo soko ni kushukuru tena kwa vile wakati tulitembea kwako na governors wengine, nilikuomba utupatie hii soko ya hapa Limuru na ukakubali na ukatupatia hiyo soko.
Na watu wako wakakuja na wakakagua hiyo soko na wakafanya vipimo, na hiyo soko tunatarajia within a short time they will come and do. Ya mwisho, Your Excellency, ambaye naweza kurequest ni kwamba kama leo ingekuwa inanyesha kwa hii kaunti ya Kiambu na haswa hapa tuko Limuru, ungejaribu kutembea hii Limuru town haungeweza kupita pahali popote. Every time it rains here, I have to deploy watu yangu yote ya county kwenda kurescue watu hapa Limuru town, hata kuwatoa ndani ya soko. Kisa na sababu ni kwamba hapa hii barabara wakati ilijengwa, ikijengwa waliinamisha pande ile na wakaachilia drainage, maji yote ya hii barabara inaendanga Limuru town. So on a rainy day there's no business that goes on in Limuru. Wakati unakuja kuzindua hii barabara ya Kamandura Mau Summit, tutaomba tushirikiane pamoja na wale wajenzi, ndio ile drainage works ifanywe kwa njia yenye hatutaelekeza maji Limuru town tena, maji ipelekwe mpaka mtoni, watu waweze kufanya biashara yao, Your Excellency. Na wakati unatufanyia hiyo kazi, tutaomba lingine, kwa vile kulijengwa ile Western Bypass na ikaenda mpaka upande wa Ruaka na imeishia pale Ndenderu. Hiyo Western Bypass tukijenga hii barabara ya Kamandura, ile loop itakuwa imebaki ni ndogo sana kati ya hapa kwa hii kona na kufika pale Ndenderu, less than 5 kilometers. Ukikubali utupatie hiyo loop iwe pia pamoja part ya hii, tutakuwa tumecomplete hii mambo yote, ndio tuweze kushikanisha pamoja na hapa na tushikanishe hii barabara ingine, alafu hii Limuru yetu ikuwe nzuri, na hiyo loop ipitie ndani ya Limuru town, Your Excellency. Ikipitia Limuru town, tumefungua hii mahali imekuwa sawa sawa. So ya mwisho, Your Excellency, kwa vile mimi niliomba kiti nikiwa ninaitwa Wamatangi, wa kupatiana matangi. Sasa nikaingia kwa kazi, mahospitali tumejenga, Your Excellency, and by the way ile hospitali ulitupatia Githunguri karibu imalizike. Mimi nimejenga zingine tano, Your Excellency. Tukimaliza in another 3 months ndio tutakuja sasa tuketi tuangalie, tunataka hii hospitali iko hapa ikuwe cancer center, yenye tumejenga Kikuyu ikuwe ya orthopedic center, yenye tumejenga kule Banana ikuwe ENT. Wakati tunapanga huo utaratibu, ndio tutakuja sasa tujue ni mashini gani tutaweka wapi, na in another 3 months we'll be ready. Tutakuja ndio tupange hao. Huyu Wamatangi alikuwa anapeana matangi. Sasa sijui nyinyi watu wa hapa Kiambu kama sasa mtakuwa mnaniita Watoshui ama Watokoroe, kwa vile sasa kazi, ama mtaniita wa MICD. Tumejenga mashule, Your Excellency, tumejenga soko, tumefanya kazi zingine. Hii kazi ya kupeana toshui ni kazi mzuri kwa wananchi, ama sio mzuri? Nimeshika youths. Your Excellency, hautapata youths tena hapa Kiambu wakiwa wanakaa hapa kwa maduka wanakunywa pombe. I can guarantee you, Your Excellency. Nimeshika youths wote, nimeweka kwa good programs na ninawapeleka training kule kwa the already skilled farmers na kuwapatia piglets na kuwaonesha jinsi ya kukuza hizo piglets. Sasa wako na kazi ya kufanya. Your Excellency, sasa tunaenda kwa wakulima. Nitakuja kwa vile wewe ni mkulima wa ng'ombe. Nataka kutafuta ndama ndogo ya kupatia tena wazee wanapata ndama, ndio tena kazi iendelee mzuri. Kila sasa inaonekana assembly zote, National Assembly wameimba wimbo hapa. Sasa unajua sisi kwa County Assembly tunakuanga na wimbo lakini hatutaimba. Isipokuwa mi najua Excellency unataka nikuwe kwa kazi Monday. Hawa MCA wasiposimama hapa kama wajumbe, mimi nitaenda nyumbani. Wacha wasimame hapa tafadhali, kwa heshima. Nyinyi MCA mkuja hapa muonekane haraka haraka, kwa vile sasa sisi tulisema tutakuja wote, Your Excellency. We said we are going to come, all of us. The whole assembly, we are here. Yes. Kwa vile ni vizuri, Your Excellency, speaker wetu alikuwa na shughuli kule, alikuwa amealikwa kule USA. Na sasa tukasikizana na hawa viongozi, Rais akiwa ndani ya kaunti ya Kiambu, sisi wote tuko ndani ya mahali tupo, Your Excellency. So hapa, Your Excellency, tuko na Deputy Speaker wetu wa County Assembly anaitwa Bwana Njiru, amechaguliwa kule Thika Township. Haya, Bwana Njiru, inua mkono. Haya, tuko na majority leader wetu hapa, huyu anaitwa Kiongozi Musheke, amechaguliwa kule upande wa Kalimoni. Huyu anaitwa Gashonga, amechaguliwa mahali kunaitwa Githunguri Ikinu. Huyu anaitwa Hezron, amechaguliwa mahali kunaitwa Riabai kule Kiambu. Huyu ndiye anafundisha wanaume kukuza ndevu safi. Ako na formula, anaitwa Mburu wa Kameno, amechaguliwa kule Thika. Huyu ni mwanafunzi wake ambaye ameanza kumeza zake. Huyu anaitwa Eric, amechaguliwa kule upande wa Odhero. Huyu anaitwa Washera, ni mheshimiwa wetu pale kutoka upande wa Ruiru. Huyu anaitwa Zipi, Zipi naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Kabete. Huyu anaitwa Monica Kiguru, na yeye ni wa kutoka upande wa Gatundu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Shogi, amechaguliwa kule upande wa Ndumberi. Huyu anaitwa Celestine, Celestine naye ni mjumbe wetu nominated. Huyu anaitwa Wangui, Wangui naye ni mjumbe wetu kutoka upande wa Githega. Huyu anaitwa Esther Nyaga, Esther Nyaga naye ni mjumbe wetu kutoka upande wa Thika. Huyu anaitwa Wairimu, ni mheshimiwa wetu pia kutoka upande wa Gatundu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Muhinja, Mheshimiwa Muhinja ndiye chairman wetu wa mambo ya uzima wa mwili na amechaguliwa Githunguri. Huyu anaitwa Mheshimiwa Rahab, Mheshimiwa Rahab na yeye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Gatundu South. Huyu naye anaitwa Wambui wa Kikuyu, ni mheshimiwa wetu. Huyu naye anaitwa Munana, Munana amechaguliwa mahali kunaitwa Theta, huko ni Juja. Huyu naye anaitwa Esther Irungu, Esther Irungu naye ni MCA wetu kutoka upande wa Ruiru. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Thogori, Thogori naye ni mheshimiwa wetu amechaguliwa Gitaru. Huyu anaitwa Mose, Mose naye amechaguliwa kule mbali sana kule Gatundu North. Huyu anaitwa Bwana Shuru, Bwana Shuru naye ni nominated MCA wetu upande wa disability. Huyu jamaa anaitwa Mweveri, Mweveri naye ni MCA wetu kutoka upande wa Juja mahali kunaitwa Witeithie. Huyu anaitwa Tabitha, Tabitha ni mheshimiwa wetu kutoka pale Kiambaa. Huyu anaitwa Jose, Jose naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Gatundu North. Huyu anaitwa Sheila, Sheila naye ni mheshimiwa wetu kutoka Ruiru. Kwa County Assembly tuko na mzungu moja tu na ndiye huyu anaitwa mzungu moja, mheshimiwa wetu amechaguliwa kule Kiganjo ama Kahora. Huyu naye anaitwa Ruth ambaye amechaguliwa kule Githega. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wainaina ama Boxer, amechaguliwa pale Banana, Karori. Huyu naye anaitwa Koina, ndiye Deputy Majority Leader, amechaguliwa Ndumberi. Huyu anaitwa Mwalimu Alice ambaye ni MCA wetu kutoka Kikuyu. Huyu naye anaitwa Shiko, ni mheshimiwa wetu kutoka Karori. Huyu naye anaitwa Rebecca Kiai, ni mheshimiwa wetu kutoka kule upande wa Limuru. Huyu naye ni kijana yangu, huyu anaitwa Mheshimiwa Wanyoto, popularly known as my son, amechaguliwa kule Komothai. Huyu naye anaitwa Joakim, Joakim amechaguliwa kule Ngoliba. Waheshimiwa wetu wa Limuru wako wapi? Waheshimiwa wa Limuru, Nduta wa Mwangi, mheshimiwa MCA wa hapa, MCA wa Ndeiya hawako? Okay. Haya, basi ni hayo tu, Your Excellency. Nasema asante sana. Hii kanisa ni kanisa ya my mother. Hiyo ndio sijasema. My mother-in-law has been a member of the Women's Guild in this church for more than 30 years. My family yote, all my brothers-in-law, 5 of them, and my sisters-in-law, 6 of them, wote wamebatizwa kwa hii kanisa, Your Excellency. Mchungaji ambaye alikuwa hapa anaitwa Reverend George, ndiye amezika mama yangu in law about 2 years ago.
Kwa hivyo wakati tunajenga tumekuwa hapa pamoja, na kwa hivyo hiyo kazi yenye mchungaji alisema tufanye, tutafanya pamoja. Mungu awabariki na watende vyema. Asanteni.